Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, saidieni watoto wa Yemen watimize ndoto zao, lasema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Ukabila waweza kusababisha vurugu, asema mtaalamu wa Umoja wa Mataifa. Na mashinani leo tunazungumza na shirika la Umoja wa Mataifa la UNCTAD kuhusu pesa zinazotumwa nyumbani. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikusalimu tarehe 3 Julai mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Miaka mitatu ya mapigano nchini Yemen imezidi kupeperusha ndoto za watoto wa nchi hiyo pamoja na kusigina haki zao za msingi, amesema mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta H. Fore baada ya ziara ya siku 4 nchini humo. Taarifa zaidi na John Kibego.
Katikati ya mji wa Aden nchini Yemen, msafara wa magari ukiwa na ugeni kutoka UNICEF akiwemo mkurugenzi mtendaji Bi Henrietta H. Fore. Mwelekeo ni kituo cha afya cha Al-Qata ambako atalakiwa na wauguzi na mama ambao watoto wao wamelazwa kupata huduma kutokana na magonjwa yanayowakabili ikiwemo utapiamlo uliokithiri. Watoto hawa ni miongoni mwa watoto milioni 11 nchini Yemen ambao wanahitaji chakula, tiba, elimu, maji na huduma za kujisafi, ambapo Bi Fore amesema
We have met with a number of mothers with their children.
Tumekutana na akina mama kadhaa wakiwa na watoto wao.
Many of them are newborn, and the mothers need a variety of help, nutrition, about early childhood development, in ways that they can help their children at home.
Wengi wao ni wachanga na mama hao wanahitaji misaada mbalimbali kabla na baada ya kujifungua, ikiwemo lishe na malezi kwa watoto wao nyumbani.
ametembelea pia kituo cha watoto kinachofadhiliwa na UNICEF ambako watoto wanajifunza ikiwemo kuchora kama mojawapo ya njia za kujieleza, na ndipo akaelezea moja ya michoro aliyopatiwa.
And this is the world as she would like it to be. So there is a bus carrying people, another is a truck.
Anaonyesha dunia ambayo angependa awepo. Kuna basi limebeba abiria, kuna lori na pia taa za barabarani ambazo hazipo Aden.
Here is a traffic light, a bench, and her friend who is with her.
Ameziona tu kwenye vitabu. Hapa anaonekana amependeza na rafiki yake wameketi.
There's a tree, the sun is shining, birds are flying, there's a blue sky, and here's a house.
Kuna jua linawaka na nyumba anayopenda.
Kwa mantiki hiyo, ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuongeza usaidizi wao kwa Yemen ili watoto hao waweze kutimiza ndoto zao baada ya machungu waliopitia na kushuhudia nchini mwao.
Mtaalamu maalumu wa Umoja wa Mataifa kuhusu ubaguzi wa zama za sasa ikiwemo ubaguzi wa rangi na chuki dhidi ya wageni, Tendai Achiume, amesema athari za ukabila ni sumu, zimetapakaa na zinaweza kusababisha fujo. Patrick Newman na taarifa kamili.
Akihojiwa mjini Geneva, Uswisi, Bi Achiume amesema athari zake ni kubwa kwa baadhi ya watu wanaouawa kiholela na wengine kubaguliwa kutokana na dini yao, akitolewa mfano wa Waislamu wa kabila la Warohingya kutoka Myanmar.
People who are stateless have trouble accessing education, employment, healthcare benefits.
Watu wasio na utaifa wanapata shida ya kupata elimu, ajira pamoja na huduma za kiafya.
They're also at very high risk of trafficking.
Pia wanaweza kuhamishwa kwa njia za kiharamu.
And the relationship between racial equality is that the leading cause of statelessness is actually discrimination, discrimination on the basis of race, ethnicity, religion.
Chanzo muhimu cha kutokuwa na taifa ni ubaguzi wa ukoo, kabila pamoja na dini. Kwa hivyo kilichopo ni kwamba makundi yanabaguliwa kutokana na makabila yao, rangi pamoja na uasili wao na wakati mwingine dini yao.
So what you have is that the groups that are most worst off on account of state, their national origin and sometimes their religion.
Amebaini kuwa wale waliokabiliwa na athari za kushambuliwa na kuuliwa si Wayahudi pekee, lakini pia kuna makundi mengine.
You have Muslims, minorities of all other kinds, sexual minorities, you have other kinds, sexual minorities, you have persons with disabilities who all end up being vulnerable to resurgent neo-Nazi ideology.
Kuna Waislamu na makundi mbalimbali ya wachache yanayobaguliwa. Kuna wenye ulemavu, wale wachache wenye mielekeo tofauti ambao huenda wakaathiriwa na unazi mamboleo.
Ameyataka mataifa kuhakikisha kuwa yanaheshimu azma zao za kuleta usawa kwa watu wote bila kujali rangi, asili au kabila wala dini ya watu.
Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunaangazia zile pesa zinazotumwa Afrika kutoka ughaibuni. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi,
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Siraj Kalyango. Takriban miaka miwili na nusu tangu kuanza kutengeneza pedi za Elea zinazoweza kutumika tena na tena, kampuni ya Malkia Investment nchini Tanzania imesema mwelekeo wa matumizi ya vifaa hivyo adhimu kwa wanawake na wasichana ni nzuri. Afisa mtendaji wa kampuni hiyo Jennifer Shigoli, ambaye mwaka 2017 alishinda tuzo ya Umoja wa Mataifa ya uanzishaji wa biashara zinazofanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs, amesema hayo jijini Dar es Salaam akihojiwa na Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Bi Shigoli amesema pedi hizo zinakubalika kutokana na vile ambavyo zinatengenezwa, akisema
Toka enzi na enzi mama zetu wanatumia vitambaa. Kitu ambacho mimi nimefanya kwamba naongeza vipi thamani ya kile kitu ambacho kinatumika wakati huu. Ukiangalia hizi pedi zimetengenezwa na fabric, ni cotton. Kile kitambaa hakifanyi kazi kama ambavyo hii pedi inafanya kazi. Kwa hiyo hii pedi inafanya kazi kama pedi nyingine yoyote ambayo imekuwa imported, kama pedi nyingine ambayo iko disposable. Tofauti yake tu ni kwamba hii unaweza ukafua alafu ukatumia tena.
Akaulizwa ni vipi kuhusu shida ya maji katika kufua pedi hizo.
Wengi tunaonyesha namna ya kutunza maji yao. Mtu anakuwa na vidumu vyake viwili, anajua okay, nakaribia siku zangu, basi nitafute maji yangu kabisa na yaweka ndani, nitakuwa na yatumia kipindi nikiwa niko kwenye siku zangu. Lakini pia tunawaelekeza wazazi nyumbani kwamba mtoto anapoanza kutumia hii ni lazima itafuliwa, au mama anapoanza kutumia hii ni lazima itafuliwa. Kwa hiyo maandalizi ni kitu cha muhimu. Tunaelewa maji yanapatikana sehemu za mbali, wengine mpaka waende mitoni huko. Lakini unaambia unapojiandaa, unapoweka madumu yako ndani mawili matatu, yatakusaidia, utafua, utazianika vizuri na utaweza kutumia tena next time ikawa safi.
Na kuhusu gharama na matumizi yake, afisa mtendaji huyo wa Malkia Investment amesema
Tuna package ya pisi 4 ambayo tuna retail kwa shilingi 10,000, alafu tuna packet ya pisi 2 ambayo tuna retail kwa shilingi 6,000 na packet ya pisi 1 ambayo tunaiuza kwa shilingi 2,500. Baada ya kununua mwaka mzima 12 cycles tunasema ni guarantee, lakini inaweza ikaenda miaka miwili mpaka mitatu kutokana pia na utunzaji wake.
Na sasa ni mashinani, ambapo afisa wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD kutoka Geneva, Uswisi, Jane Muthumbi anataja hatua.
Nchi ya Ethiopia ina mkakati unaokubalisha wahamiaji kuchangia uwekezaji wa nchi na miradi ya maendeleo kwa kupunguza kodi ya uingizaji wa mali nchini. Katika ngazi la bara la Afrika, Muungano wa Afrika umestawisha kituo cha utumaji fedha cha Africa Remittances Institute ambacho kinasaidia benki kuu za Afrika na mikakati inayoweza kurahisisha utumaji wa fedha nchini.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo na kunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.